Na kutoa elimu kwa wananchi, kushiriki kampeni na kugombea nafasi hizo. Nitumie fursa hii kuvitambua vyama hivyo ambavyo ni CCM, CUF, Chadema, UMD, NCCR Mageuzi, NLD, UPDP, NRA, ADA TADEA, TLP, UDP, Demokrasia Makini, DP, SAU, AAFP, CCK, ADC, Chauma na ACT Wazalendo. Vile vile natoa shukrani zangu za dhati kwa wagombea wote walioshiriki katika uchaguzi huu kwa kiwango kikubwa. Wameonyesha uzalendo mkubwa wa kuchukua fomu, kunadi sera zao za vyama, kushiriki nafasi mbalimbali za uchaguzi na wengine kuibuka na ushindi siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Niwakumbushe kuwa mwisho wa uchaguzi huu ni mwanzo wa maandalizi ya uchaguzi ujao. Hivyo waendelee kujiimarisha ili kushiriki chaguzi zijazo kwa ufanisi zaidi. Ndugu wanahabari, niwashukuru wote viongozi mbalimbali wa serikali katika wizara na taasisi mbalimbali kwa ushiriki wao katika mchakato wa uchaguzi huu. Nishukuru na kuwapongeza viongozi wenzangu na watumishi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, viongozi wa mikoa, wilaya, halmashauri, tarafa, kata, vijiji na mitaa pamoja na vitongoji vyote nchini kwa ushiriki wao katika kufanikisha uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Ndugu wanahabari, niwashukuru wananchi wote walioshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Wananchi wengi walijitokeza kujiandikisha, kugombea nafasi mbalimbali na kupiga kura kwa amani na utulivu. Huu ndio utamaduni wa Watanzania na tunu tulioachiwa na waasisi wa taifa hili. Ndugu wanahabari, kwa kuhitimisha, napenda niwapongeze wagombea wote walioshinda kwenye nafasi zote za uongozi za wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wajumbe wa kamati za mitaa. Aidha, nawatakia utekelezaji mwema wa majukumu yao kwa kuzingatia utawala wa sheria katika kuwahudumia Watanzania wote bila ubaguzi. Nichukue fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha viongozi wateule hawa wanaapishwa mara moja na isizidi siku 14 tangu walipoteuliwa baada ya siku ya uchaguzi na kupewa mafunzo kabla ya kuanza kutekeleza majukumu yao, ikiwa ni pamoja na kukabidhiwa vitendea kazi muhimu. Ndugu wanahabari, sasa nitamke rasmi kuwa pazia la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 limefungwa rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.